Shalom, shalom, shalom. Amani kamili inayotoka kwa Bwana Yesu na neema yake na upendo wake, vyote vimetupa tena siku mpya inayotoka katika kiti chake cha enzi, Julai 21, 2025. Oh, atukuzwe Mungu aliye hai kwa matendo makuu ambayo tumeyashuhudia kupitia mkutano mkuu kabisa wa maombezi kwa wenye mahitaji ya uponyaji. Matendo makuu ya Mungu, kwamba jina la Yesu Kristo liko hai hata leo, na neno linasema kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, kwamba katika jina la Yesu Kristo magonjwa yanapona, yanatoweka, yanakimbia, na kwamba katika jina la Yesu Kristo wengi wanapokea uzima. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika tafakari ya neno la Mungu inakujia ikiwa imeandaliwa na Mchungaji Chris. Basi inapatikana pia katika Rhapsody of Realities kwa Kiingereza, pia Rhapsody ya Uhakika kwa Kiswahili. Kila mwezi ujumbe huu unakuja, lakini basi tunakuletea kwa kila siku kilichomo ndani ya Rhapsody of Realities. Na hii ni sauti ya Rhapsody, naitwa Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema ishi kwa ushindi kila siku. Ishi kwa ushindi kila siku. Ni ujumbe mzuri kabisa na unapatikana katika neno la waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 ambao unasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Oh, haleluya! Huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Katika ufafanuzi, mchungaji mtumishi wa Mungu anasema maisha yako ni jukumu lako, na kupitia neno la Mungu una uwezo wa kutengeneza hali za maisha yako. Ulivyokuwa mtoto, wazazi wako waliwajibika kwa hali zinazozunguka maisha yako. Kwa mfano, Yesu alipozaliwa aliwekwa katika hori, si kwa sababu alichagua kuwa humo, bali kwa sababu hapo ndipo wazazi wake walipomuweka. Ni mfano mzuri kabisa huu. Katika wakati mwingine malaika hakumwagiza Yesu, bali alizungumza na Yusufu akisema, mchukue mtoto mchanga na mama yake ukimbilie Misri. Yanapatikana katika Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Yesu hakufanya uamuzi huo, alibebwa tu kama mtoto mchanga. Hata alipokuwa akikua, aliendelea kuwa chini ya Yusufu na Maria mama yake. Walikuwa chini ya Yusufu na Mariamu mama yake. Hata hivyo, alipokuwa mtu mzima, alianza kufanya maamuzi yake mwenyewe, kama vile Musa ambaye alipofikia umri mkubwa alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, ukirejea katika Waebrania 11 mstari wa 24. Vivyo hivyo, lazima ufike mahali uamue na kupangilia hali ya maisha yako. Chagua kuishi kwa ushindi hata iweje. Amua kuwa utakuwa na mafanikio katika kila ngazi ya maisha yako na katika kila jambo unalofanya, kwa sababu hayo ndio maisha uliopewa katika Kristo. Usiruhusu mazingira yako kuamua jinsi unavyoishi. Ujumbe mzuri kabisa. Labda macho yako yanaona hivi, mwili wako unahisi vile na vitu na hivi na hivi, lakini usiruhusu mazingira yako kuamua jinsi unavyoishi. Wewe si mwathirika wa uchumi au mambo ya kifedha ya dunia hii. Wewe ni uzao wa Ibrahimu, mshindi zaidi, mshindi daima. Katika waraka wa pili wa Wakorinto kwa sura ya 2 mstari wa 18, ya 14, nitarejea hapo. Waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 2 mstari wa 14 inasema hivi: ila Mungu ashukuriwe, haleluya, anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Tunasoma katika mstari wetu wa ufunguzi kwamba kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Umezaliwa na Mungu na umeushinda ulimwengu. Wewe ni mshindi katika Kristo. Kwa hiyo chagua kuishi kwa ushindi kila siku. Ishi juu ya mifumo ya ulimwengu huu. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa nguvu ya neno lako na Roho wako Anayeniwezesha kuishi kwa ushindi kila siku juu ya mifumo ya ulimwengu huu. Ninasimamia na kuthibitisha maisha yangu na hali mbalimbali. Ninaishi kwa imani na kutengeneza ulimwengu wangu wa mafanikio na ustawi mwenyewe kulingana na mapenzi yako kamili katika jina la Yesu. Amina. Basi masomo zaidi yako katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37, waraka wa pili wa Korintho sura ya pili mstari wa 14, na Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 33, na pia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 4. Haleluya, haleluya, haleluya. Neno zuri kabisa. Nitaongeza kidogo katika ujumbe huu kwa kukuambia kwamba askari wanapoenda vitani wakiwa wamebeba silaha, wakiwa wamejipanga, wanaongozwa na viongozi wao jeshini, wanaenda kumkabili adui. Cha msingi ni kwamba wanatakiwa kuwa wameshinda ndani ya nafsi zao kabla ya kumkabili adui. Ikiwa askari ananyong'onyea, japokuwa amebeba silaha na kila kitu, hata akienda kule vitani ataenda kushindwa tu, kwa sababu mtazamo wake tayari umeshaamua kwamba vita hii anashinda ama anashindwa. Hata kama amebeba makombora yote na kila aina ya silaha, lakini kama ndani ya moyo wake ameamua kuwa ameshindwa hiyo vita, hata akienda huko vitani atakwenda kushindwa tu. Sasa wana wa Mungu, mtu aliye ndani ya Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba tu washindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetufia. Maanake tunaishi kuanzia au kutokea kwenye ushindi wa Kristo Yesu ambaye ametupa. Sasa utafakari ya neno la leo inasema kwamba tuishi katika huo ushindi, na huo ushindi unaanzia rohoni, kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda ulimwengu kuushindako, ambako tunaushinda ulimwengu kwa imani yetu ndani ya Yesu Kristo. Amua tu, panga maisha yako, amua tu kwamba utaishi maisha ya ushindi, iwe isiwe, utaishi maisha ya ushindi. Mazingira yasikubabaishe, hisia za mwili zisikubabaishe. Hata kama mwili wako unaonekana dhaifu, unahisi udhaifu, hiyo sio hali halisi. Hali halisi ni kile ambacho Mungu amesema kuhusu wewe. Mungu anasemaje kuhusu hiyo hali? Kama ni hali ya fedha, hali ya afya, hali ya biashara, hali ya elimu yako, labda uko chuo kikuu ama pengine uko shule ya msingi, haijalishi. Neno la Mungu linasema nini kuhusu hiyo hali? Ishi maisha ya ushindi. Basi kama una swali, una neno unataka kutuandikia, usisite kuwasiliana nasi. Namba zetu ni alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Kama hujampa Bwana Yesu maisha yako, sema maneno haya baada yangu. O Bwana Mungu, ninamwamini Yesu Kristo kwa moyo wangu wote, mwana wako wa pekee. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na kwamba ulimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia sasa. Katika jina la Bwana Yesu ninapokea uzima wa milele katika roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Basi kama umesema sala hii, kusema kwako Mungu amekusikia, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, Mungu ni Mungu wa wote wenye roho, na amekusikia. Karibu katika familia ya Mungu, na nina furaha kwa ajili yako kwamba umefanyika mwana wa Mungu. Basi kama una swali, kama nilivyosema, una swali, unataka kufahamu kitu, unataka kufuatilia kitu, tuandikie alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.